Kwa majina naitwa Engineer John Masato Ambrose, ni meneja wa wilaya ya Kakonko TARURA. Wilaya ya Kakonko katika mwaka wa fedha wa 23/24 ni miongoni mwa wilaya zilizopata fedha kwa ajili ya mradi wa uondoaji vikwazo barabara ya Nyabibuye Rumashi Kabale yenye urefu wa kilomita 21, lakini mradi huu ulikuwa unajenga mfereji wa kilomita 1.3. Tulianza mradi wa mwezi wa 6 na ulikuwa muda wa miezi 5, lakini kazi zilikamilika mwezi wa 8. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mradi umekamilika kwa 100% huko katika kipindi cha matazamio. Mradi huu katika umetekeleza, umejenga mfereji wa kilomita 1.3, umejenga makaravati matatu na ukarabati moja. Kwa hiyo kuna makaravati manne ambayo yametekelezwa na mradi huu, lakini pia tumeweka vivuko kwenye maeneo ya makazi ya wananchi ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuvusha wananchi kwenda kwenye makazi yao. Mradi huu kabla haujakamilika ulikuwa ni kero, bottleneck ilisababishwa na matengenezo ya mara kwa mara katika kazi zetu za kawaida. Kwenye upstream ya juu kulikuwa na mfereji ambao downstream yake ilikuwa inasababisha maji yanadondoka, anatengeneza ardhi inalika, hadi ikawa shimo kubwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi shimo hili limefukiwa na wananchi wanapita vizuri, kero imeisha.
Yangu naitwa Fidel Chiza Nderego, diwani wa kata ya Gwarama, lakini mimi ni mwenyekiti pia wa halmashauri ya wilaya ya Kakonko. Kwa hiyo lilikuwa ni korongo ambalo limeleta madhara makubwa sana. Ng'ombe sasa, ng'ombe wengi walidumbukia, ilikuwa ni kuchinja ng'ombe mara kwa mara, kwa sababu tukiliangalia hili eneo ni eneo lililokuwa na wafugaji. Kwa hiyo binadamu walipata madhara, mifugo ilipata madhara, lakini na swala la usafirishaji kwa maana ya magari, kwa sababu ilikuwa ni barabara ilikuwa haipitiki. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana, tunaendelea kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan, maana baada ya kuleta hizi fedha kwa ajili ya kuondoa vikwazo, idara inayohusika TARURA kwa kweli nao walijitahidi, walifanya kazi usiku na mchana kwa uaminifu, lakini kwa kiwango kizuri.
Kwa majina naitwa Nesta Esau Alex Kizoya, nazaliwa kijiji cha Kabale, mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kakonko, mtaa wa Mikobe. Na kwanza nashukuru viongozi wetu wametusaidia, na hapa kulikuwepo na shimo kubwa na watoto walikuwa wanasumbuka kwenda shuleni, mifugo yetu ilikuwa inadumbukia kwenye shimo, tulikuwa tunahangaika sana na kutembelea ndugu na jamaa, na hicho kitu kabisa na kilikuwa kiwezekana. Mifugo yetu inadumbukia, mali zetu zinadumbukia kwenye mashimo na ila kwa sasa hivi ninashukuru rais wetu, madiwani wetu, viongozi wote ngazi zote tunawashukuru, wametusaidia na shimo sasa hivi alipo mtaro unaendelea vizuri, ila na ambacho tu tunaomba kuna sehemu kule chini ambayo hawajamalizia na kule juu na kabisa ni korongo kubwa, ni shimo ni kubwa sana, tunahangaika mpaka kule na tukaenda kwa shambani kule tunahangaika bado. Ila kwa sasa hivi tunamshukuru rais wetu Samia, aendelee na kazi hii ya kutusaidia wananchi.
Ni Makurata Ntiryegula Magilo, mzaliwa Kabale. Mume wangu ni Filimoni Nyaga Migwano, naishi Mikobe, nishaolewa na familia watoto 10 hapa hapa, walioolewa ni 9. Namshukuru Mungu. Tangu nije kuolewa huku juu kwa mwenzangu kulikuwa korongo ndogo, mvua ikanyesha nyingi kabisa, watu waliokufa ni kama wawili, lakini namshukuru Mungu, tukapiga kelele tukamchagua. Tulimchagua ametuongoza vizuri, akasema hili korongo nitakuja kuliziba mimi mwenyewe. Tukasema asante. Sasa tumekuchagua na wewe limeshazibiwa kweli kabisa.
Liko vizuri. Ng'ombe zilizokuwa zinaangukia zinadumbukia humo humo, tulikuwa tunapiga kelele. Mtu ambaye anapandisha mlimani akatusaidia, walikuwa wanachinja kila siku, lakini tunamshukuru Mungu ametusaidia, zimeisha.